Leo tena nimeamka ninapata huyu gavana wa Nyeri shamefully, bila aibu yoyote, anakejeli maneno ya kuzikwa kwa baba. Anasema sijui baba, sijui amekufa, sijui nini. Nikifikiria hiyo imeisha, gavana wa kutoka kule Homa Bay, Gavana Wanga, anashika microphone kama vile nimeshika, anaendelea kuchochea uchochezi against communities of this Republic of Kenya. Na nimechukua muda wakati nilikuwa nafika hapa kuelewa watu wanasema nini. I want to advise those leaders, please take your time, go through even those posts you guys are making. Muone how people are looking at you as retrogressive na watu ambao hawana mbele wala nyuma. We need to start a new agenda of this nation ya kusema kiongozi akishika microphone, kitu ya kwanza ni kuhubiri amani. Wazazi mpo ama mpo? Tuhubiri amani ama tuhubiri vurugu? Ya pili, ukishika microphone, you have to give agendas zile zinazosaidia hawa wananchi. And I want to call upon us to do some reflection, especially wakati saa hizi we are mourning one of the leaders wale wamekuwa katika hii nchi yetu ya Kenya. Nimeona Wanga anasimama anasema, "Oh Gachagua, oh Gachagua." Gachagua hajaongea hata hajashika microphone kwa sababu he is mourning Baba. The only person respectively mourning Baba is Rigathi Gachagua because he has kept quiet. Aliandika message kwa mtandao ya heshima na akamalizia hapo. Everybody else anajaribu kutumia advantage ya kukufa kwa baba politically. Unajaribu kuonyesha, oh, sijui mimi na baba tuliketi chini tukasema, mimi na baba tuliongea. My friends, the only legacy, if you respectively unaheshimu baba, the only thing ile unafaa kufanya ni what he stands for, ndiyo kitu ungesukuma. Baba alikuwa ule mtu atusiani. Wewe kama unatusiana, you are not giving a legacy to baba. Baba akiongea alikuwa anaongea maneno ya kuhakikisha serikali imefanya vitu yake. Even when he joined the broad-based government, alikuwa anaambia huyu Ruto, wacha abductions, wacha kuua vijana wetu, na alikuwa anawaambia hapo hapo. Wakati wewe unasimama unasema sisi tuliambiwa na baba tukae kwa serikali, serikali ikiua watu yetu mnanyamaza. Ojwang comes from Homa Bay. We cannot accept such things. Na hiyo nimesema kwa sababu.